Well, talk of convenience at the click of a button. Now to Embu County now, where Gichangi Mahinda, a millet farmer, is looking to transform the consumption of millet by adding value to the traditional crop. Now, due to lack of market for his produce, he opted to turn the produce into, get this, millet pop, a snack similar to popcorn. William Moige reports.
For most farmers, access to market is one of the top challenges that has left them counting their losses as produce piles up on the farm. For Gichangi Mahinda, who is a millet farmer, it has pushed him to think outside the box and value add to this product, creating millet pop, a near imitation of the popular popcorn snack.
Ukienda kwa soko tunapata bei ambayo sio nzuri sana, kwa sababu mapato ile tulikuwa tunapata kutoka kwa millet haikuwa inatosha. Na pia tukajaribu kusaga hiyo mawere, pia hiyo haikutosha, pesa haikuwa inatosha. Lakini sasa tukapata nafasi mzuri ya kufanya popping na kutengeneza snacks.
Though it's a different variety in the market, for Gichangi it's a perfect method of reintroducing traditional food in a society that has forgotten of its value.
Tunajaribu kurudisha chakula chetu ambacho ni cha kienyeji, ambacho kilikuwa cha muhimu sana kwa miili yetu. Sasa tunataka kukirudisha kwa our daily menu, watu wazoee kukula, na tumeifanya ikue affordable.
With his main market focused with the eastern region, he plans to push his products into other parts of the country and is optimistic that the demand of the new snack will pick up.
Tunawania kupanua hii kiwanda na tuongezee product kwa mimea mingine kama ile soya beans na maharagwe pia.
Having started off with 3 kgs of millet in 2016, Gichangi is now processing over 50 kgs of millet. So what are the nutritional advantages of millet pops?
Watoto wetu watapata madini ambayo inatakikana kwa mwili. Ukienda kwa watoto wengine unakuta wanatafuta mchanga wanakula. Pia kina mama wajawazito unakuta wanakula mawe kwa sababu ya kukosa madini ambayo inafaa. Tungewauliza waanze kutumia product zetu.
Mwige William, KTN News in Embu.